Vifaa kwa ajili ya kujikinga na gonjwa la korona kama ambavyo nimeanza na makundi mbalimbali.
Huu ni mwendelezo wa ugawaji vifaa kinga vya ugonjwa unaosababishwa na kirusi cha korona imeendelea katika wilaya ya Ilemela.
Nilianza kwa wenzetu taasisi za dini kwa maana ya Waislamu na baadhi ya Wakristo tumepeleka kwa kuwapa ndoo, sabuni na vitu kama hivyo, lakini
Mara hii makatibu kata wa Chama cha Mapinduzi wote katika kata za wilaya ya Ilemela wamekabidhiwa ndoo za maji tiririka pamoja na vitakasa mikono, ikiwa ni kwa ajili ya matumizi ya ofisi. Zoezi hili pia limekuwa ni sehemu ya hitimisho la ziara za halmashauri kuu ya kata na matawi ambalo lilisimama kutokana na changamoto ya korona.
Watendaji wenzangu wa kata pamoja na matawi yote yaliyopo katika wilaya ya Ilemela. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu mimi naitwa Aziza Juma Isimbula, katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Ilemela. Wakati natoa taarifa jana, baada ya kupokea taarifa kwa Mheshimiwa mbunge, nilidhani pengine hatutaweza kufanikiwa kukutana kwa sababu taarifa ilikuwa ni ya haraka. Inawezekana mkashangaa kwa nini leo mko hapa. CCM oye! Nilipata taarifa kutoka kwa Mheshimiwa mbunge anahitaji kukutana na watendaji wa kata na matawi, lakini ikiwa ni hatua ya mwisho ya kuhitimisha ziara ambayo ameifanya ya halmashauri kuu za kata kwenye kata zenu. Alifanya ziara, baadaye ziara ikasimama kwa sababu kulikuwa na janga la korona, lakini baadaye hali ilivyotengamaa akaona amalizie kata ambazo alikuwa amezibakisha, lakini akahitaji kuwa na forum kama hii kwa sababu moja. Alipopita kwenye maeneo yenu alikuja na wataalamu mbalimbali. Yako mambo ambayo mliweza kuyazungumza kama changamoto kwenye maeneo yenu. Sikuwepo, lakini nilituma wasaidizi wangu kwenye maeneo mbalimbali. Akataka apate kikao cha mwisho cha kuhitimisha, na eneo moja ambalo mimi nimeona lina tija zaidi, alinieleza maeneo mengi yaliyopita. Alikutana na changamoto ya stationaries kwa watendaji wa kata pamoja na wa matawi. Ziko kata ambazo zina miradi zinajiweza na kazi zao zinaweza kufanya vizuri, lakini yako maeneo mengine ambayo hayana mradi, hata kununua karatasi inakuwa ni shida. Akaona kwenye kuhitimisha ziara yake aweze kusaidia ili wenzetu mnapokuwa kwenye kazi muweze kufanya vizuri. Nikaona jukumu langu mimi kama katibu wa wilaya ameweza kulibeba na kuwasaidia watendaji wenzangu ili masuala mengine yaweze kwenda mbele. CCM oye! Sasa leo baadaye Mheshimiwa mbunge atakapozungumza, kama mnavyoona huku nyuma, ameandaa rinsi kwa ajili ya kuwasaidia watendaji wenzetu katika shughuli zenu ambazo mnafanya. Lakini katika kipindi hiki, kwa sababu tunaendelea na kupambana na janga la korona ambalo linaendelea, pamoja na kwamba hali sasa ni shwari na chama kimeruhusu shughuli zote ziweze kuendelea, akaona kwenye ofisi zote za matawi, kata tayari alishafanya, lakini kwenye ofisi zote za matawi, kwa kuwa tunawahudumia watu wetu, wanachama wetu, kwa sababu tunaendelea kuchukua tahadhari ya ugonjwa wa korona, akaona aweze kukabidhi vifaa kwa ajili ya kuwakinga watu wetu wakati wanaendelea kuhudumiwa katika shughuli zetu ambazo zinaendelea za kila siku.
Tayari zoezi hili lilikwisha anza kufanyika katika makundi mbalimbali, lakini yote kwa yote ikiwa ni jitihada za kujikinga na pengine kupunguza kabisa maambukizi ya ugonjwa huo.
ilianza kwa wenzetu taasisi za dini kwa maana ya Waislamu na baadhi ya Wakristo tumepeleka kwa kuwapa ndoo, sabuni na vitu kama hivyo, lakini pia kulikuwa na ile zoezi la kufuturisha, lakini tukawa tunaendelea tukiwa na mlengo wa vifaa hivyo. Tukaja kwenye chama ngazi ya kata na wilaya tuligawa tukamaliza. Tukaenda kwenye jamii kwa waendesha bodaboda tumegawa tumemaliza. Tukaenda kwa watu wa daladala hizi express, madereva wanaita mwareda, nako tumehudumia tumemaliza. Tumeenda kwenye vijiwe vya kahawa tumepeleka. Lengo ni kumgusa kila mmoja aondokane ajikinge na korona. Kwa hiyo leo tukasema na nyinyi mnahudumia watu kwenye matawi yenu. Mtu anakuja kwenye ofisi anataka huduma, hauna mahali ambapo unaweza kumkinga na korona, hata kama hana barakoa, lakini kitendo cha kunawa mikono ikawa misafi itasaidia. Kwa hiyo nimeleta ndoo za matawi yote, kila tawi itapata ndoo yake moja kwa ajili ya kuweza kwenda kujikinga na hiyo katika ofisi zetu. Lakini pia wakati nazunguka nimeona hata kwenye mahudhurio tu karatasi zinatafutwa kuandika mahudhurio. Kama ana counter book nalo limeshakwisha, huku anaandikia hiki, huku anaandika huku. Nako nimeleta counter book ambazo pia zitasaidia katika vikao vyetu.
Ikiwa ni pamoja na kalamu, lakini nimeleta rimu za kutosha. Kila tawi litapata rimu ya karatasi, ziko 500 mle ambazo zitafanyia kazi. Nimeleta kalamu. Kwa hiyo hayo yote nayafanya ili kukuwezesha kufanya kazi yako vizuri, na tunajua tunaelekea kwenye uchaguzi, mtakuwa na vikao vingi vya kujadili madiwani kwenye halmashauri zenu, lakini kuna wale waombaji wanaoomba, lazima pia vikao vitakakaa katika maeneo hayo, hata kama ni ngazi ya kata, lakini hao wagombea wanatoka kwenye matawi yetu. Mnakosa hata mahali pa kuandika barua, unapeleka kwenye kata. Kwa hiyo nimeleta hivyo kwa ajili ya kusaidia kwenye kata zetu.
Mimi kwa jina naitwa Suzana Mkaka, katibu tawi Nyasaka, Chama cha Mapinduzi. Katika siku ya leo tunashukuru kwa mbunge wetu Angeline Mabula kwa kutambua hali ya watendaji wa matawi, makatibu, kwa upungufu ambao tunao katika utendaji. Katika hali ya stationery, mara nyingi katibu anakuwa na mambo yanayotakiwa kuwa na maandishi mrejesho kwa ajili ya makatibu wetu kata, lakini katika mapungufu yale tumekuwa tukihangaika. Katika siku ya leo tunashukuru kwa sababu amelitambua hilo. Hivyo katika hali ya utendaji wetu wa kazi kama makatibu wa matawi tutaweza kufanya kazi vizuri. Tunashukuru kwa ushirikiano wake.
Mheshimiwa mbunge pia alitumia nafasi hii kuzungumza na makatibu hawa na kuwasisitiza kuyataja mafanikio yaliyofikiwa katika kipindi cha awamu hii ili wananchi wayafahamu.
Tumefanikiwa kuongeza shule tatu mpya za primary ambazo hazikuwepo. Tuna shule ya Ihalalo kule Sangabuye ambayo imekwisha anza, ina madarasa yote ya kutosha, ina vyoo, ina nyumba pale ya walimu kwa maana ya staff room na vitu kama hivyo. Haikuwepo. Lakini Bezi ambako kulikuwa na shida kubwa, usafiri kuja ulikuwa wa shida, afya lazima wavuke, elimu lazima wavuke. Sasa hivi wana shule pale na inakwenda kuingia darasa la 5. Kwa sababu gani? Tumeona pale hitaji lao kubwa pia ni kuwa na miundombinu ya elimu pamoja na afya ili kuweza kuondokana na hiyo. Lakini kwa wenzetu wa Bugogwa wameweza pia kuongeza shule nyingine ya Kayenze ndogo ya shule ya msingi, haikuwepo. Na hizo ni juhudi za wananchi, mbunge pamoja na halmashauri. Ukifanya kazi kwa ushirikiano, manake haya mambo yataenda. Ukifanya kazi peke yako hayawezi kwenda. Na hata unapomchagua mwenyekiti wa mtaa au unamchagua diwani au unamchagua mbunge, bila ushirikiano na wananchi hakuna kitakachofanyika, hata kama angekuwa mzuri namna gani. Lakini katika hili fadhila ya watu ni ya ajabu sana, na mimi nalisema hili kwa sababu limekuwa likisemwa na nyinyi watendaji mnajua. Kazi tuliofanya kwenye elimu ni kubwa, tuliofanya kwenye afya ni kubwa, lakini mtu anakuja kutaka kukupandikizia chuki, anakuuliza kwani mbunge kwa miaka 4 huu wa 5 umefaidika nini kama we mtendaji au kama we mwenyekiti au mwananchi wa kawaida? Anasema tumeona shule zimejengwa, matofali analeta. Anakuuliza wewe utakula matofali? Na ni kiongozi mwenye akili yake. Sasa unapoambiwa kitu kama hicho, usipokuwa makini katika kuchambua, utasema hivi kweli, hivi mbunge kanisaidia nini? Diwani kanisaidia nini? Hayo majengo si wamejenga, sawa. Sasa familia yangu inakulaje? Familia yangu inaishije? Lakini tunasahau kwamba tunachokifanya sasa ni kwa ajili ya vizazi vijavyo. Hata ukiondoka wewe, nikiondoka mimi, watakao kuja watakumbuka uwepo wako kama katibu wa tawi au wa kata au wa wilaya au mimi ambaye ni mbunge. Basi kuna kitu ambacho watakao kuja watakikuta na watakifurahia.
Vifaa vilivyogawiwa vyote vina thamani ya shilingi milioni 8.5, ikiwa ni fanikio kutoka katika vyanzo mbalimbali vya wadau marafiki wa Ilemela pamoja na taasisi ya The Angeline Foundation.